Suraya Sanchi Sanchiworld, leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwanaume ambaye Suraya yupo naye kwenye mahusiano. Sasa ameweza hapa kuposti, hii ni picha lakini huwezi ukamtambua huyu mtu ni nani. Huwezi kumtambua huyu mtu ni nani. Sasa siku za hivi karibuni tumekuwa tukiona mitandaoni ni design kama Suraya na Harmonize wanataka kuingia kama kwenye mahusiano hivi, lakini kumbe ilikuwa sio kweli. Suraya yuko na mahusiano yake mengine kabisa. Na kuna siku ambapo nishawahi kukuletea, ilikuwa ni comment ya shabiki alimuuliza Suraya kwamba uko kwenye mahusiano na Harmonize. Suraya akasema hapana, lakini watu wakasema oh, bwana anakataa tu, lakini ndo hivyo wako kwenye mahusiano. Sasa ameweza bwana kuonesha hapa kwamba yeye hayupo katika mahusiano na Harmonize kwa sababu leo sio siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Harmonize, yuko kwenye mahusiano na mwanaume mwingine kabisa. So ameposti hii picha ambayo huwezi kutambua chochote, na akasema kwamba leo nasherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwanaume wangu ambaye ndo kama nyumbani kwangu. Anasema mtu anayenipaga utulivu kwenye machafuko na mtu anayenipaga tabasamu nyuma ya amani. Pendo ambalo linaongea kimya kimya na lenye nguvu. Mwanaume ambaye sikuwahi kufikiria kumchagua mara mbili. Anasema na katika maombi yangu kwamba sikuwahi kuchagua mara mbili katika maombi yangu na katika hii dunia. So anasema ni mwanaume tu ambaye alikuja mara moja na Suraya akaona kabisa huyu mimi ni wangu. Anasema wewe ni furaha yangu. Wewe ni kila kitu kwangu. Wewe ni my ego. Sema kwamba happy birthday to my favorite human. Kaweka emoji ya kunyosha mikono juu na love. Alafu hapa akaweka hashtag 1610, yani 1610, hashtag my Libra, hashtag B. So mwanaume ambaye yupo naye kwenye mahusiano jina lake linaanzia na B. Haya bwana. Huyu anasema kwamba niko na furaha sana kuwaona nyie wote mnapendana jamani. Kikubwa ni furaha na amani my baby. Suraya akasema amin. Bongo Trending akaja akasema na ambao hamnijui mimi ndo huyo jamani. Haya bwana. Suraya akasema bora umewaambia, maana wananiuliza sana. Huyu anasema mbona bwana kama wa kawaida, nywele tu zinaonesha ni hana hela na mkalio huo wote unaenda kudeti na huyo. Suraya akasema kwamba mwenyewe hela, kwamba mwenye hela anaonekanaje? Huyu akaja akasema sasa nywele zina mahusiano vipi na kipato cha mtu jamani? Huyu akaja akasema hana hela huyo, muonekano tu unaonesha hana hela. Kwa sababu kwamba nilikwambia usinipost, lakini baby ona sasa wananijalia DM mademu kibao wa kibongo ananitaka. Suraya akamwambia kwamba waambie una mtu. Kwa sababu kwamba hivi dada Jane, kwa hiyo sio ndugu yetu Tembo, ndo shemeji. Suraya nimelia sana. Suraya akajibu hapa kwa kusema hapana. So manake sio Harmonize. Kwa sababu kwamba kuna namna wanaume wenye nyota ya mizani wana pepo zao wako real sana. Nadhani definition ya mwanaume imeumbiwa kwao. Mimi nawapenda sana, wamenyoka, unajiona like a queen. Nyie hapana ise. Hapana bwana, Libra siwezi ishi bila ninyi. Na Suraya akasema kwamba haki tena, once you go Libra, anasema you never go back. Huyu akaja akasema Mungu akujalie wewe na wewe upate dia. Huyu akaja akasema kwamba Konde Boy nasikia anaongezewa maji chupa ya 7 sahihi. Suraya akasema akacheka kweli kweli, alafu akasema ila wa Kenya. Huyu akaja akasema sasa kwa nini uniposti bwana, hebu futa mara moja. Suraya akasema jamani baby, watakujua lini sasa?